Hope you're all fine. I'm good too. Welcome to my YouTube channel. I'm Susie B. And please, please, if you've not subscribed, please subscribe na ufinye hiyo notification bell so that unakuwa ukinotifyiwa anytime nimeweka a new video. So today I'm going to talk about bales. The things you should know about the bales, the types of bales, and also the sums and the calculations about the bale. So one, we are going to start with cream bale. Cream bale ni ile bale inakuanga na items zenye ziko hapo ndani hazijawahi tumiwa, hazijawahi valiwa, zenye watu wanatoanga tu kwa stall, zinaenda zinapelekwa kwa charity, ziko hadi na tags, kila kitu, yani ni mpya, haijai valiwa, haijai hata fuliwa. So the cream bale may cost as much as 50,000. Inakuanga expensive because everything yenye iko ndani ni mpya kabisa, ni mpya. So the second bale is the grade 1 bale or the grade A bale. The grade A bale, some items zenye ziko ndani yake, zingine zimefuliwa fuliwa kidogo, si zote but some zimefuliwa fuliwa kidogo, na hiyo bale inakuanga cheaper than the cream bale. Haya, the third bale is grade 2 or grade B. Hii inakuwa the things zenye ziko ndani zimefuliwa kabisa, yani zimetumika kabisa kabisa, na inakuwa much cheaper than grade 1. Hii bale inaweza tumika sana sana kwa open air market. Can be used kwa open air market because kwa open air market wanauzanga from 50 bob, 100 bob and 150. So hapo utaenda any loss ukiibuy. But bale ya grade A and the cream bale mostly you can zinaweza funguliwa place kwa stall, because hizo sasa hata ukiweza uza 1000, ukiweza uza hata 800, at least itamanage kurudishia do zako za bale. So another thing is the calculation, the sums. Venye unafanyanga sums, tukisha open your bale, you're supposed to put aside the cameras, the second cameras and the fagias. The cameras ni zile nguo obvious unajua hii hata ukiuza how much itabaiwa. Hiyo nguo haina any kasoro. The second cameras ni zile as in, si mbaya sana but still you can't sell them as the first camera. The fagias ni zenye unafagianga na 20 bob. So unachukuanga pesa yenye ulibuy hiyo bale. If you bought the bale at 30,000, unaangalia the expenses yenye ulitumia, maybe the transport, the airtime yenye you used, your time, then unazieka zote. If it to say ulibuy hiyo bale at 30,000, then unaongezea hizo nini, hizo the extras, kama ni 1000 unaziongezea, so itakuwa 31,000. Then ukisha count your number of the cameras, maybe let's say it's 100, then you divide 31, you divide by 100 bob, then you'll get nguo moja imeingia, let's say for example, na 310 bob, imeingia na 310 bob. So haustahili kuuza nguo yako less than 310. Wewe utajiwekea amount yenye utauza, hata kama ni 1500, 600 huko, but usiuze less than 1 310. Hiyo ni camera. Then so sasa kama ulibuy, kama umeuza zote tuseme at 500, zote cameras 100 pieces at 500, you will get 50,000. The 50,000 you minus your bill 31 31,000. Then after you minus the bill itabaki 19 19,000. Then kama unalipa stall maybe 10,000 ama 15,000, ukishatoa zenye zinabaki juu maybe 4000, hiyo ndio profit yako. Na still uko na profit kwa hiyo, na uko na profit kwa second camera. Second camera unaweza ziuza hata 200 ama 250, na depend. Then still uko na fagia. Fagia unaweza zipeleka kwa open air market, unaweza ziuzia wale watu wa kukuja wanafagia, wanazichukuanga. Kuna venye wanapimanga, wengine hupima by kg, wengine atakuangalia hivi, ataziangalia hivyo akwambia hizi nitachukua na maybe 200 bob. So at least uko na profit kwa second camera na kwa fagia, na still kwa first camera still uko na hizo profit yenye inabaki juu. So that's how you should be doing. Anytime you open a bale, unagawanya, ndo at least unapata do zako za bale na unapata do zako za stall. Hakuna time utawahi sema ati bale haijarudisha. Hakuna time utawahi sema ati bale haijanilipia rent, ati lazima nitafute za rent. So ukishafanya hizo hesabu zote vizuri, na uangalie kamera, kwa kuna watu wanaekanga second camera wanadhani ni kamera. Mtu anaeka mingi, anaona ako na many pieces, Unasema tuko na pieces mingi za kamera, ati bale yako ilitoa kama 200 pieces, but zingine ukiangalia poa, they are not cameras. So you should be keen, unaangalia vizuri hii nguo naweza uza more than hii pesa. Sasa ukisha calculate hivyo, at least uko poa, you are good to go, utauza vizuri sana. So that's what you should know about the bales, the calculation, the types of bales. Na still ukiweza pata a good supplier atakwambia, cause kuna watu wanauzianga mtu second grade 2, anakudanganya ni grade A, na akisha kupea hiyo grade 2 anakupea na price ya grade A, maybe 30,000 huko juu. Then ukisha kuja kutoa na umesikia grade 2, nguo zake mingi zinakuwa used sana sana na zimetumiwa sana, zimeoshwa sana, unakuja unapata kuna profit una make. That's why unasikianga mtu akisema bale nilichoma, nilitoa fagia zote, nilitoa nini, cause ya hiyo. If ukiweza patana na supplier mzuri, atakuwa explain hii ni grade A ama grade 1, hii ni grade 2 ama grade B, hii nayo ni cream bale, hivyo, na atakwambia the prices. So thank you guys for watching. I hope you enjoyed this video. Please subscribe and tell a friend to tell a friend. Na msisahau about the bales. If unataka kuanza mitumba business, inakuanga a good business as long as uko at least umesha soma soma tu vitu, umesha research, na as long as ninakusaidia the things you should know and the things you should do and the things you shouldn't do. Thank you guys. Bye bye. God bless you.